Okay, my name's Thomas Lindi from the Kenya Tobacco Control and Health Promotion Alliance. So today we are here in Mombasa at Mama Ngina Drive for the NGO Week. And our main message today is that we want to talk to the young people about the health effects of tobacco use and the use of nicotine products. So studies that have been done show that tobacco has been detrimental to the lives of the human being. It's responsible for the many cancers that are occurring right now. And we just want to urge the government to put in measures to ensure that we can protect the future generation from this devastating effect. We are seeing many of our mothers, grandmothers, fathers, and even children that are languishing, looking for treatment for cancer and many other cardiovascular diseases. So tobacco affects the human body from the head to the toe. And we would like that measures to be put in place, including reviewing of the tobacco control law that is in place right now. We want that law to be strengthened so that children cannot access tobacco products and so that we have a safe environment for us and for our future generation. Kwa ufupi tunasema ya kwamba matibabu ya saratani na magonjwa mengine ambayo yanatokana na matumizi ya tobacco imekuwa very expensive. Wakenya wengi wanakimbilia India ili kupata matibabu na wajui haya magonjwa yametoka wapi, na tunaamini ya kwamba mengine yao yametokana kwa sababu ya matumizi ya tobacco na bidhaa za nikotini. Kwa hivyo tunaomba serikali iweze kuweka mikakati zaidi ili ku protect our people from these tobacco products.
Helping Hands Pwani volunteers nyote mwahitajika.
Asante.
My name is Sumaya Amsa, though I prefer being called Apondi. I'm here on behalf of the Kenya Tobacco Control Alliance. I'm a youth championing for no tobacco, and it is sad that we, the youth, are the target, and the tobacco industry profits billions at the expense of our health. So I'm just here to urge the youth to stop using tobacco because we are the target, and tobacco is a predisposing factor to many diseases, and among them being cancer. And it is so hard to treat cancer. It leaves you poor and broke at the same time. So my youth, mwachane na mambo ya tobacco. And for the government, kunafaa kuwe na like strict policies in that watoto wasi access hizi products and the youth pia wasi access hizi products, na wakizi access they should know that they are harmful. Kukuwe na more graphic health warnings on all the tobacco products, including Velo and vape. Ndo mtu akivape ajue, I'm vaping but I'm harming my lungs, I'm vaping but I'm buying a disease, I'm buying cancer. So yeah, that's it.
Do you think the youth are ni kichwa ngumu juu ukiangalia all the products zenye ziko na tobacco zimeandikwa hapo like nini, it's bad for your health and they're still using it?
Okay, first of all, si products zote zimeandikwa hapo stop, like si products zote ziko na warnings. The product yenye iko na warning ni sigara, hiyo ndo iko tu na graphic health warnings, but kuna products zingine kama Velo na vape hazina warnings. Like the tobacco industry has designed products in that ukiangalia Velo zingine zinakuja na pen, so inakaa vizuri, haikai ni kaa iko na harm.
Volunteers tafadhali, mwahitajika. All volunteers munahitajika.
Zingine ziko na hazina any warning, zimeandikwa tu hapo jina ya hivyo.
Volunteers wa Helping Hands tafadhalini, mwahitajika hii sahihi pale kwa tenti yenu popote ulipo.
Na ukiangalia si vape ilikuwa Velo na vape walikuwa wamekataa, the MPs walikuwa wameipinga.
Volunteers wa Helping Hands munahitajika kwa tenti yenu.
Na ukiangalia kama sahii, like it's not legalized in Kenya but it's sold like all over. Like, what do you think they can do to make it not be sold like all over?
So at least saizi I will say imepungua kidogo because Velo was in the market kabisa, but now the tobacco industry ikaitumia to its advantage, ika supply everywhere, but now it's not in the market because haina graphic health warnings, na zenye ziko kwa market zinakuwa sold illegally. Zikikuwa sold illegally, meaning it is in a very high price, so not most people can afford that. Yeah.
Sawa sawa.
And maybe I also have a message to the county government of Mombasa. Now that we are in Mombasa, we want to encourage the governor of Mombasa, Abdulswamad, for the work that he has done on Muguka. And we want to urge him, this should be the beginning of the fight against These drugs, yeah? Asiwachie mogoka peke yake. A move to the next step. Tunasikia velo na vapes zinatumika hapa sana. Can you also do something about that? Tunasikia kwamba kuna madawa ambayo yanaletwa kwa hii port yetu ya Mombasa hapa. Can you do something about that? Yeah? So we should be progressive, moving to the next step ili tusaidie kizazi ambacho kinakuja. Hatupendi ya kwamba kaunti yetu ya Mombasa inaitwa ya kwamba kaunti ya madawa. Hapana. We should change that narrative for the future generation and also to protect future generation. Sasa hii Gen Z wameamuka na wanapigana kabisa na mambo ambayo wanaona ni maovu, na tunawaomba pia waingilie hii mambo ya madawa ya kulevya. Wanajua watu wenye wanaleta madawa, can they spot them out? Gen Z, tuamkeni tupigane pia na madawa ya kulevya, na hii mambo ambayo tunadanganywa nayo inatufanya tukue mazombies. We cannot be productive in the society. Tupigane nayo na tuendeleshe hii mpaka tuone ya kwamba we can free our generation. Thank you very much.